Kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na jinsi ambavyo vijana wanafanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mlikuwa mnawazungumzia zungumzia watakuwepo, kina nani? Watakuwepo siku hiyo, na tayari nimepokea ripoti asubuhi hii kutoka kwa matabibu kwamba na wengine ambao walikuwa wagonjwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo msije mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile za mbali kabisa, msije mkashangaa naye akawepo, kwa sababu nimeambiwa majeruhi wote wamekwisha ruhusiwa kuanza mazoezi pamoja na kikosi siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuko imara, wanachama wapenzi wa Yanga kwa wingi. Tiketi zitakapoanza kuuzwa tuchangamkie, tuujaze uwanja kabla ya wao kujaa, kabla ya wao kuanza kununua tiketi, maana wao watapata tabu sana kununua tiketi. Sisi tutakuja kununua tiketi pale makao makuu ya klabu au hapa TFF najua na.
Tuna majeruhi mpaka sasa, na natumia nafasi hii kuomba washabiki wa Simba ambao katika kipindi cha wiki 3 zilizopita wametuonesha vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwanza kwenye Simba App Clifford tumeshazidi watu zaidi ya 120,000, watu ni wengi na tuliwaambia ingieni, wameingia. Katika manunuzi ya jezi mpya za Simba tumeweka rekodi mpya ya mauzo ya jezi, na juzi katika Simba Day tumeona uwanja umejaa saa 7:20, tiketi zote zimemalizika, pamoja na kwamba siku moja nyuma karibu masaa 5:30 hakukuwa na tiketi iliyouzwa kutokana na shida ya ukosefu wa N-card, lakini bado saa 7:20 uwanja mzima tukawa tumeuza tiketi zote za kujaza uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kwenye mechi ya watani wa jadi, natoa wito kwa shabiki wa Simba tuendelee na utaratibu wetu ule, tukae tiketi mapema, tuende tukatazame mpira. Kwa upande wa viongozi na benchi la ufundi tumepata muda mzuri wa maandalizi. Tumecheza mechi na Mazembe, tumecheza mechi na FAR Rabat ya Morocco, na mlio wakati pre-season pia tumepata mechi zingine za ndani ndogo ndogo. Kwa hiyo timu iko tayari.